Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji wa Uga TV. Hii ni siku nyingine tena, siku ambayo ni njema kwako na ni mwendelezo wa mkasa ambao tuko nao. Tuliishia kwenye sehemu ya kwanza ambapo kijana Ramadhani Shoba baada ya kuwa mdokozi hatimaye kuwa mwizi sugu alishikwa. Sasa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza na tunaingia tena kwenye sehemu ya pili. Nikusii tuwe wote mwanzo hadi mwisho. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji, naitwa David King. Hii hapa ni Uga TV. Twende wote mwanzo hadi mwisho kuona mkasa wa pili ulikuwa kuwaje baada ya yeye kushikwa. Ni kipi baadaye kilitokea? Je, aliendelea na wizi aidha aliacha wizi mara moja? Twende kazi mwanzo hadi mwisho. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Napenda kuwasalimu wote watazamaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Shoba, kama jinsi ilivyokuwa historia ya mwanzo. Basi kwa wakati ule, mpenzi mtazamaji, mpenzi mtangazaji pia, tulivamiwa ghafla kama tulivyoeleza kwa kipindi kilichopita, tukajikuta tumezingirwa na watu. Basi walipotuzingira watu, ile katika kurugushani za kujiokoa na nini, tukajikuta ghafla tumefanyeje, tumekamatwa. Kwa hiyo tulipokamatwa wakawa wametusogeza pembeni kidogo mwa mtaa, kwa sababu walitukamatia barabarani. Hasa kule walipotukamata, wachache wakaanza, unajua palipo watu wengi walianza kubishana sasa kwamba tuwapige, wengine tuwachome moto, wengine sijui tuwaripoti kwa nini. Bahati mbaya waliokuwa wengi wakasapoti kwamba sasa tuwaadhibu kwa sababu walishatuchosha. Basi ndo wakaanza kutupiga sasa.
Ngoja ngoja ngoja. Nakumbuka mwizi asilimia kubwa huwaga anachomwa moto. Tuendelee. Baada ya kupigwa.
Tukapigwa sana kwa muda, tukapigwa mpaka tukaanza kupoteza fahamu na nini. Wengine sasa wanasema kwamba tuwachome moto na nini, wengine wakawa wamekimbilia mafuta, matairi ya magari kwa ajili ya kuja kuandaa sasa kwa ajili ya kutuchoma na nini. Kwa sisi pale tumeshakosa jinsi ya kujihami kwa sababu lilikuwa ni kundi kubwa sasa la watu, yani karibia 70, na bado wanazidi kutaarifiana, jamani kuna wezi huku tumewakamata na nini. Basi baada ya kuwa wametupiga sana, mwenzangu akawa amevunja mguu, akawa amevunja mkono, mimi pia wakawa wamenipiga sana mpaka nikawa nimepoteza fahamu. Kwa hiyo mpaka napoteza fahamu, kumbe wakawa wamejua sasa kwamba wameshafanyeje, wameshatua, haina haja labda ya kutuchoma moto na nini. Basi wakawa wametutupa mle mle polini, wakawa wametuacha.
Ina maana baada wewe kupigwa sana ulizirai, lugha nyingine ukazimia kabisa.
Sawa.
Wakafika kwamba tayari umeshahaga mashindano, kwa umeshakufa, wakaondoka zao.
Sawa. Sawa. Sawa kabisa.
Tuendelee na mkasa.
Kwa hiyo basi mimi kwa wakati huo sasa sijui lolote lile kinachoendelea kwa sababu nilikuwa nimepoteza ufahamu. Baada ya muda mwingi kupita, kwa sababu ilikuwa ni msimu pia wa mvua, bahati nzuri kwa baadaye sana mvua ikawa imenyesha. Kwa nakuja kuzinduka sasa kutoka nilivyokuwa nimezilai, najikuta niko polini na nimelowana maji,
Huko chepe chepe.
bado mvua inaendelea kunyesha, lakini ni ile ya taratibu. Kwa najaribu kuinua hivi mkono naona shida, najaribu kunina, nikajikuta ndo ufahamu sasa ukaja kwamba tukio lililofanyeje lililotupata. Kwa nikawa nimejikongoja taratibu na kwenda na chechemea, yani sijitambua, alafu isitoshe ni usiku, unaona ni usiku alafu mvua inanyesha. Kwa kumbe bahati nzuri ilikuwa ni karibu na barabara. Bahati nzuri nikawa nimefika mpaka barabarani. Nilipofika barabarani kulikuwa na mtu alikuwa ametoka sijui kuvuna mpunga sijui kunini, alikuwa na nani na hizi mikokoteni zinazoongozwa na wanyama.
Yeah.
Kwa hiyo aliponiona sasa, hata kuzungumza wakati huo nazungumza kwa shida. Basi akawa ameingiwa utu wema, akawa amesimama pale, akawa amenibeba, lakini kwanza alimpigia kama mwenyekiti kwamba kuna mtu wa hivi na hivi, basi akawa amenipakiza mle kwenye mkokoteni. Akanipakiza mpaka tulipofika kwenye barabara kubwa, basi ndo akawa amepiga simu, nikawa nimechukuliwa na maskari kwa ajili ya kupelekwa hospitali sasa kutibiwa. Basi ndo kilichoanza kuendelea, ndugu mtangazaji.
Na baada ya hapo wewe kutibiwa, je, uliendelea na wizi ama kipi ambacho pengine ulikifanya? Maana ulipigwa na ukazirai, maumivu uliyasikia, pengine kule hospitalini uliendelea na wizi baada ya kupona ama ilikuwa kwaje?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu pia ilikuwa imeshapita muda sasa, nimeshaanza kuwaza kwamba hii kazi sio nzuri, inanipotezea marafiki wengine, isitoshe pia wazazi wangu wameshanichukia kwa ajili ya tabia hiyo. Kwa hiyo hospitali nilichukua muda mrefu, karibia mwezi mzima niko kule natibiwa majeraha na nini. Nilipopona Yaani umo umo tu siku moja nakumbuka akaja mchungaji kuja kuombea wagonjwa na nini. Mimi nikawa nimemwambia kweli, nikawa nimemuelezea mkasa wangu wote jinsi ulivyonipata. Akawa amesema haina shida, lakini pia unaweza ukamrudia Mungu, ukaokoka na ukaishi kwa uhuru kabisa. Mimi nikamwambia basi niombee, nipo tayari. Akawa amenifanyia maombi pale, basi nikawa naendelea, akishakuja kuombea wagonjwa na mimi ananiombea mpaka nikamaliza muda wangu mle, nikawa vizuri, nikawa nimeruhusiwa kwenda nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kuokokea nikiwa hospitali.
Kwa kifupi baada ya kuokoka ukaachana mambo ya wizi kabisa.
Na kwa kweli niliacha kabisa, niliacha mambo ya wizi, nikaacha kabisa, nikaanza kufanya mambo mengine tu basi, kama jinsi tulivyozunguka kule nilivyokuonyesha pale, ndo kwenye genge langu napouza mboga mboga sijui na nini, lakini pia ni machinga, lakini pia naimba mziki wa Injili. Basi tu nikaamua kuishi kwa uhuru na amani, wizi nikawa nimeachana nao.
Na umesema kwamba sasa hivi unafanya kazi ndogo ndogo za machinga, pengine mkasa ambao ulikupata kama kijana, pengine una wito gani sasa kwa vijana wenzako ambao muda huu wanakutazama na bado wanafanya hizo kazi za wizi katika mitaa mbalimbali na katika majumba mengine mengine?
Kikubwa kabisa napenda kuwaasa kwamba kazi ya wizi sio kazi, kwa sababu pamoja na vitabu vya dini, Korani na Biblia vinazuia, lakini pia hata serikali na jamii hazikubaliani na wizi. Kwa hiyo vijana wote wanaojiingiza katika wizi, ujambazi ama matumizi ya madawa na nini, kwa sababu huko nako nilikuwa nimefika, lakini hatukupata muda zaidi wa kueleza na nini. Mimi naomba waache, yaani wasitengeneze sababu kwamba labda mimi ni mtoto yatima, ama mimi sijui familia yangu maskini, ama sijui labda mimi sijasoma, eti ndio ikawa kigezo cha kujiingiza kwenye masuala ya uhalifu. Napenda kuambia kabisa kwamba swala la uhalifu halikubaliki, sio nzuri, linakutenga na marafiki, unaonekana mbaya, lakini pia unaweza ukafungwa ama hata kupoteza viungo ama hata kuuawa kabisa. Kwa hiyo wote wenye tabia za wizi, matumizi ya madawa kulevya, sijui tabia zote mbovu, naomba waache kabisa.
Naam, barabara kabisa ndugu mtazamaji, tukushukuru wewe ambao umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho kunako mkasa, kuanzia sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza bana, jamaa yeye alianza mambo ya udokozi, baadaye akapanda viwango vya rank ile ya FIFA, akavuka level ya kimataifa, akawa mwizi sugu, na baada ya bana alishikwa, hatimaye alipigwa nusu ya kufa, na hatimaye sasa hivi ameokoka, ameachana mambo ya wizi. Na hii hapa ilikuwa ni sehemu ya pili. Jamaa ameachana mambo ya wizi, anamtumikia Mungu, pia anafanya kazi ndogo ndogo, anamaanisha kazi za umachinga. Tukushukuru sana kuwa nasi mwanzo mwisho. Hapa tulipo ni wilaya ya Misungwi, kijiji cha Ngumarwa, mkoani Mwanza. Huyu jamaa anaitwa Ramadhani Shoba, ndio mwizi wetu huyu, ameokoka. Mimi ni wako naitwa David King ama David Mikasa. Tunasema bye bye.